Ebana, mambo vipi mwanafamilia, mambo vipi mtazamaji wa channel ya Bio Media? Karibu tena kwa ajili ya kuangazia zile taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kukukusanyia na tunatamani kukuhabarisha kwa kina kabisa. Endelea kusubscribe Official Rose D on the microphone kwa ajili ya kuhakikisha basi unahabarika. Ebana, tuko na taarifa ambayo baba mzazi wa Ommy Dimpoz amefunguka kwa uchungu anayomfanyia mwanae. Sijazaa watoto waje kuninyonya, aomba msaada kwa wadau. Ebana, mambo ni ya moto mjini unaambiwa, na ni story ambayo baba wa Ommy Dimpoz amezungumza kwa uchungu akasema hivi: sijazaa watoto waje kuninyonya, nataka nipate mali nisaidie. Sasa katika ulimwengu wa burudani nchini Tanzania, jina la Ommy Dimpoz ni maarufu sana sana sana, na ni kutokana na mchango wake mkubwa kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia hivi karibuni kumekuwa na gumzo kubwa mitandaoni kufuatia kauli za baba mzazi wa msanii huyo Ommy Dimpoz, ambaye ameamua kuvunja ukimya na kuweka ukweli wazi juu ya maisha yake na uhusiano wake na mwanaye ambaye ni maarufu sana nchini Tanzania. Na kupitia mahojiano na kituo cha East Africa TV, baba wa Ommy Dimpoz bwana aliweza kusema kwa uchungu kabisa kuwa hana furaha jinsi watu wanavyomchukulia na kuamini kwamba maisha yake yanapaswa kuwa rahisi kutokana na umaarufu wa mtoto wake. Amedai kuwa hajazaa watoto ili waje kuwa maparachichi, yaani watu wa kula starehe bila kujali mizizi ya maisha au kumjali mzazi aliyewazaa. Nipite na nukuu kidogo, pengine utaweza kuelewa kwa undani kidogo. Anasema, nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini sasa naona kuna haja ya kusema ukweli. Watu wengi wanafikiri nikipita barabarani nipewe heshima kwa sababu mimi ni baba wa Ommy Dimpoz, lakini hali halisi ni tofauti. Sijawahi kuona maisha rahisi kwa sababu ya mtoto wangu. Sijazaa watoto waje waninyonye mimi, bali wanisaidie pia. Natamani nipate mali niweze kusaidia hata watoto wangu wao wenyewe, aliweza kusema kwa hisia kali sana baba mzazi wa msanii Ommy Dimpoz. Sasa kauli hii bwana imeibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watu wakimuunga mkono na kusema kwamba ni haki ya mzazi kupata msaada kutoka kwa mtoto wake, hasa wale ambao wamepata mafanikio makubwa maishani mwao. Wengine wamehoji kama kuna historia ya migogoro ya kifamilia pengine ambayo inaweza kuwa imechangia hali hiyo kutokea kwa upande wa Ommy Dimpoz pamoja na baba yake. Sasa Ommy Dimpoz bado hajatoa tamko rasmi hadharani kuhusiana na kauli za baba yake, jambo ambalo limeongeza mvuto wa tukio hili kwa wafuasi wake wa jamii kwa ujumla. Watu wengi sasa wanatamani kujua upande wa pili wa hadithi hii umekaa vipi. Kauli ya baba huyo imegusa hisia za wengi, hasa wazazi ambao wamejitahidi sana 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 katika kuwalea watoto wao kwa mateso mengi, lakini wanapofanikiwa wanawasahau wazazi wao moja kwa moja. Lakini pia baba Ommy Dimpoz ameongeza kuwa si haki kwa mzazi kuishi maisha ya shida wakati mtoto wake ana umaarufu na uwezo mkubwa wa kifedha. Ebana, mtazamaji wa Bio Media, tukio hili linatufundisha umuhimu wa kuenzi na kuthamini wazazi wetu bila kujali mafanikio ambayo tumeyapata. Ni wakati wa jamii kuangalia upya maadili ya kifamilia na kuhakikisha basi wazazi hawasahauliki au kutelekezwa moja kwa moja katika maisha yao ya uzeeni. So hakikisha unaendelea kufuatilia channel ya Bio Media kwa taarifa zaidi pindi tu tamko rasmi kutoka kwa Ommy Dimpoz litakapopatikana, kutokana na madai haya ambayo yamekuwa uvumi kunako mitandao ya kijamii. Wadau mbalimbali, mashabiki wa Ommy Dimpoz na wale ambao si mashabiki wa Ommy Dimpoz kwa maana ya jamii kwa ujumla, macho na masikio wakiwa wameyaelekeza kwa Ommy Dimpoz. Tuhuma hizi ambazo zinamkabili kutoka kwa baba yake mzazi kwamba hamtunzi na mzee anapitia maisha magumu, imekaa vipi? Analipila kuzungumza, japo wengi wameuliza pengine kama kuliwahi kuwa na migogoro ya kifamilia kama ambavyo kuna watu wao na wazazi wao wana matatizo kwamba hakunilea, hakunitunza, si baba yangu. Labda iko hivyo na ndio maana imepelekea Ommy Dimpoz anashindwa kumtunza mzee wake, ama haiko hivyo na kwa nini anafanya hivyo kwamba hamlei baba yake? Mambo yamekaa vipi? Lakini pia nikukumbushe kwamba si muda mrefu sana tulikuwa na story kumhusu bwana mkubwa Ommy Dimpoz akieleza mafanikio yake hadharani, ni kwa nini anafanikiwa, akitaja mambo kadhaa ambayo ndiyo yanasababisha afanikiwe katika industry ya music na kuhakikisha kwamba jina lake linazidi kuwa maintained Katika kutajwa kuzungumziwa kwa kazi mbalimbali ambazo anazifanya. Kumbe bwana, nyuma ya pazia hata wazazi wake hawahudumii. So imekuwa ni story ambayo imewashangaza sana mashabiki zake na ambao si mashabiki zake. So endelea kustay na sisi kwa kupata updates pale ambako Ommy Dimpoz ataweka hadharani kwamba hii iko vipi inayomkabili. Toa maoni yako kwa upande huu katika story hii ambayo tumeweza kukusogezea. I hope umeweza kuenjoy. Official Rose Day, tukutane tena wakati mwingine katika kupitia maoni yako, lakini pia kwa kukupa taarifa mbalimbali.